Weakness zake ambazo zinaonekana tayari, anatafuta mechanism defense ya kujidefense mwenyewe kupitia brand ya kuwa mwanamke. Umeelewa? Yaani unafanya kosa halafu unataka ulindwe kwa mlengo wa kuwa mwanamke. That is not true. Yaani hiyo biashara haipo na haiwezekani. Kwa hiyo asianze kujitetea mapema. Watanzania watampima kwa matendo yake. Watanzania watampima kwa kufanya yale ambayo yatagusa maisha yao moja kwa moja. Je, hawa wakulima umewasaidiaje? Hawa wafanyabiashara umewasaidiaje? Kwenye haki zao za msingi za kikatiba umefanyaje? Sikiliza brother. Mama kuna siku alikuwa anahojiwa na BBC. Akaulizwa, wewe umezungumzia mambo ya demokrasia. Vipi kuhusu masuala ya mikutano ya siasa? Mama kwa mdomo wake rais, maana tukimuita mama sana ataona wote kama watoto hivi, kwa sababu tunamuita mama. Rais alijibu mbele ya dunia nzima inamsikia, akasema kilichoruhusiwa ni mikutano ya ndani na sio mikutano ya hadhara. Nataka nimwambie mama, na ikiwezekana anisikie vizuri, sheria ya vyama vya siasa kifungu namba 11 kiko wazi, kimezungumzia uhuru wa mikutano ya kisiasa kwa vyama vyote. Akasome kama watu wake wanaompa ripoti. Unajua rais anapokea ripoti kila Ijumaa, if I'm not mistaken, kutoka kwa wakuu wa mikoa saa 2 asubuhi. Kama wanampa ripoti ya uongo, hao ndo wanammislead. Sheria hii iko wazi, inasema watu watafanya mikutano ya siasa. Na kwa nini sheria ya vyama vya siasa haijataja mikutano ya ndani? Mikutano ya ndani inaratibiwa na sheria za kwenye chama husika, katiba za vyama husika. CCM ina katiba yao na Chadema ina katiba yao. Ndio maana huwezi kukuta wamezungumzia humu mikutano ya ndani. Na kina wajibu na kimepewa uhuru wa kufanya. Kifungu namba 11 akasome, asidanganywe na watendaji wake. Akasome, kiko wazi. Yeye amesema hivi, hicho kitu hakipo, kilichoruhusiwa ni kwa sheria ipi? Unajua bana, Tanzania tufike mahali twende kwa vifungu bwana. Unajua hii ya kusema unajua Marekani wenzetu wanafanya hivi. Sema nchi yako inafanya nini? Lakini pia nilimkuta anazungumzia pia kwenye ishu ya sheria hizi za upelelezi, anawaagiza polisi, hebu angalieni hizi sheria. Polisi hawana mamlaka ya kutunga sheria. Yeye ndo serikali. Yeye anatakiwa na serikali yake watoe mawazo kwa bunge. Kama sheria ya upelelezi ibadilishwe, mtu apelelezwe kwanza ndo afunguliwe kesi. Lakini yeye ana rais wa nchi huyo anaanza kusema unajua wenzetu nchi nyingine wanapeleleza kwanza ndo wanamkamata mtu. Umeshasema wenzetu, je, wewe kama nchi yako unataka kufanya nini ili tuweze kwenda sawa? Yeye kama rais na kama serikali ana mamlaka ya kutoa mawazo yake kwa bunge na bunge likapitisha. Halafu anaagiza polisi. Polisi ana mamlaka ya kubadilisha sheria. Mimi ninatamani nishauri kitu kwa rais, kwa sababu ni haki yangu ya kutoa mawazo yangu. Asiende kwenye media kubwa kama zile, anaenda kuhojiwa na BBC ambayo anaangalia nchi nzima, na yeye ni rais wa kike kama sisi, asituangushe. Au anasoma basi hata kidogo. Na hata kama anapewa taarifa na watendaji wake, awe anasoma kujiridhisha. Akasome hata sheria ya vyama vya siasa. Hii unaweza ukasoma dakika 20 tu umeimaliza yote. Awe na general knowledge. Ndo kwa kifupi mshauri mkuu wa rais, kwa maana wa mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais. Lakini katibu mkuu wa CCM anaongea na nchi nzima, anasema hivi, kuna sijaona watu wamenyanyua, wananchi wa kawaida wakinyanyua mabango kudai katiba mpya. Hivi katiba mpya inaleta ugali? Katiba mpya inaleta unga? Katibu mkuu wa CCM ambaye ndio mshauri mkuu wa rais haelewi uhusiano wa katiba na maisha ya wananchi. Haelewi connection yani. Yaani haelewi manake bei za vyakula zinapandaje, zinashukaje, soko la biashara linapandaje, linashukaje. Haelewi kwamba hii asilimia 18 anayelipa mtu wa mwisho wa kutumia bidhaa yeyote imeratibiwa na sheria. Haelewi. Yaani haelewi kwamba mtu analipa kodi kwa mujibu wa sheria. Mtu ananunua nguo 70,000 kwa mujibu wa sheria. Haelewi. Huyo ni katibu mkuu. Hebu imagine rais wake anakuwaje? Yaani ambaye yeye ndo mshauri mkuu. Imagine rais wake anakuwaje? Niwaambieni Watanzania hivi. Kila unachokinunua kwenye nchi hii, wewe mtumiaji wa mwisho unakatwa asilimia 18 automatically. Hiyo inaitwa indirect tax. Kwa hiyo wewe kama kwa siku umenunua vitu 7, umenunua vocha, umenunua sijui maji ya kunywa, umenunua sijui chakula, umenunua sijui jinsi, sijui raba, sijui umefanyaje, umenunua rasta ukasuke nywele, kila Unachokinunua umekatwa 18% automatically inaenda serikalini. Na hii indirect tax, sheria inasema mlipaji ni mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo automatically mlipaji ni mwananchi wa mwisho wa kawaida. Umenielewa? Haelewi Chongolo huyu, sijui Kongolo, mimi sielewi vizuri. Lakini haelewi uhusiano wa sheria na maisha ya wananchi. Yaani alijua katiba itasema hivi, unga utanunua 75,000, yani iseme moja kwa moja hivyo labda. Haelewi. Kwa hiyo tuna shida kwenye nchi. Lakini mimi kuna speech nikizisikiliza za viongozi wakubwa wa nchi huwa anasema wanafanya makusudi au wako serious. Nimemsikiliza pia IGP. IGP anasema atakuwa na anatamani aweke utaratibu, ataweka utaratibu wa kuingia makanisani kukagua Sunday school wanafundisha nini, lakini pia anataka akague madrasa wanafundisha nini. Yaani huyo ni IGP. Na kwa taarifa nimeambiwa ni mwanasheria. Yaani hizi sheria hizi, hivi watu wanakaa darasani kwa ajili ya kuelimisha jamii au ili mradi awe na degree ya sheria? Katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi. Imeweka tunaita haki za msingi kuanzia kifungu namba 12 mpaka 28. Haki za msingi zinaitwa basic rights. Lakini pia nchi yetu ni nani secular state. Nani secular state ni nchi ambayo haina dini, haiamini katika mlengo wa Kiislamu au Kikristo, ila watu wake ndio wameruhusiwa kuamini kwenye milengo wanayoitaka wao. Angeniambia kwamba mtu akikutwa na kosa la jinai kanisani, labda amefanya kosa la jinai sijui wapi, ameiba kanisani, amepiga kanisani, hiyo sawa, ana uwezo wa kumkamata yule mtu kwa sababu ni mwizi, ana kosa la jinai, lakini sio kwenda kukagua madrasa. Hii imeshaongoza watu waabudu, cha msingi wasivunje sheria kulingana na imani zao. Leo anataka leta sheria ya kwake, lakini pia ameshasahau kwamba sheria zote zinatungwa na bunge, sio yeye ajiamkie tu kisa ni IGP. Kuna changamoto moja nimeiona, watu wanalewa sana madaraka. Yaani wanalewa halafu wanasahau kurudi kwenye sheria. Yaani wamesahau kusoma sheria. Yaani mtu akishaitwa sijui mkuu wa nini, harudi tena kukaa kwenye sheria. Anahisi kile cheo chake na status yake ina mamlaka ya kufanya chochote. Kumbe kila mtu amekuwa abided na nini? Na sheria. Lakini wamekuwa wakitolea mifano ya nchi nyingine. Hizo nchi zina katiba zao.
Tukimsikia Mama Samia anatuambia manake mimi nimepata baraka hii, kwa hivyo na mimi nitagombea tena mwaka 1000. Utatuua mama. Yaani hii miaka 4 tunaona kama miaka 40 iliyobaki. Tena ukienda mitano mingine, basi hapa basi. Ushafahamu hapo utatumaliza. Watanzania hatukubali kabisa. Kwa hivyo maliza miaka 5 yako Mama Samia kwa salama, utupishe, tuongoze nchi, tuirudishe katika uchumi, turudishe kwenye mstari. Kwa Mungu akujalie umalize miaka 10 tayari. Sasa unataka nini tena zaidi hapo? Maliza miaka 5 hii, utupishe Chadema. Chadema tutakuja kuchukua nchi. Kwa hivyo Mama Samia, umeshindwa uchumi, chama chako hakina dira, hakina vision. Hebu ukiulizwa wewe ghafla umeingia, hiyo dira umetunga lini? Mikakati yako uchumi ipi? Mbona hujatueleza? Niacheni nifanye nirekebishe uchumi wote. Tueleze. Mimi uchumi wangu nitaimarisha kilimo, nitaimarisha uvuvi, nitaimarisha ufugaji, nitaimarisha viwanda. Hujaeleza namna gani utaimarisha uchumi wa nchi. Matokeo yake unakwenda kutangaza kuongeza kodi katika miamala ya simu. Hiyo nchi imeshindwa kujiongoza. Halafu nchi ya maskini, ya watu maskini kama hawa. Hii nchi sio kimaskini, tuna ardhi ya kutosha kabisa hii ya kuilisha Tanzania na dunia nzima, lakini haijaguswa wala hamjui pa kuitumia. Chama mchokopo serikali iko madarakani. Tuna ufugaji wa kutisha kwenye ardhi hii, lakini hamjui namna kutumia ufugaji huu, ufugaji ule. Tuna bahari, kuna kitoweo cha samaki tungepata cha kutisha na ikamarisha uchumi. Tuna bandari, tuna viwanja vya ndege. Bandari ile inategemea na nchi sita: Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Zambia, zote ziko landlocked, yani hazina bahari hizi, zimepakana na sisi katika sehemu nyingine. Kwa hiyo yale mahitaji yao yote ya bidhaa zao zinatokea Dar es Salaam. Hapa ndio tunapotaka sisi. Kwa hivyo tuna nafasi kubwa sana ya kuimarika kiuchumi. Kwa ile bandari tu ingetulisha sisi, lakini hamjui vya kuitumia.
Tuna utalii wa kutisha sisi hapa. Sisi Chadema tungekuwa tushasambaza ofisi zetu dunia nzima, Ulaya na kila pahali kutangaza utalii wa Tanzania.